Mazishi ambayo hayangekosa nyuso mashuhuri humu nchini kutokana na sifa alizokuwa nazo mwenda zake David Mwiraria. Wanasiasa wakiweka kando tofauti zao za kisiasa na kuungana pamoja kumpa mkono wa buriani. David Mwiraria ambaye alihudumu akiwa waziri wa fedha katika serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki alimiminiwa sifa si haba.
Some of the great things that some of our leaders have done as we focus ourselves on issues that sometimes are completely irrelevant, forgetting that it is the service of people like Mwiraria.
Humility, and forthrightness were rare, even epic, and so was his ability to rally persons of diverse persuasions to a common cause.
Viongozi waliozungumza wakimtetea Mwiraria kwa madai ya kuhusika na kashfa ya mabilioni ya fedha ya Anglo Leasing. Rais Kenyatta katika hotuba yake akitaka jina lake kuondolewa katika orodha ya watu fisadi na uchunguzi ufanywe upya ili waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Matamshi yaliyoungwa mkono na vinara wenza wa upinzani Raila Odinga na Moses Wetangula.
So my hope, my brother Raila, utaungana na mimi tuende tuseme ya kwamba tunataka hawa watu, na yale tulikuwa tumesema huko awali ilikuwa siasa, lakini sasa tunakubali ya kwamba David Mwiraria hakuwa na hatia yeyote.
And David Mwiraria was a man of few words, but a man of a lot of commitment. And how all of us would have wished to have him cleared of this dragon which will taint his name.
If there is any politician who will go to heaven, David Mwiraria will go to heaven.
He can still be cleared of any wrongdoing posthumously.
Because I know Mwiraria could not have been involved in that mess.
Mazishi hayo vilevile hayakukosa vicheko. Mwanawe Rais mstaafu Mwai Kibaki, Judy Kibaki, akiwaacha wengi wakivunja mbavu aliporekebisha makosa yaliyochapishwa kwenye kitabu cha kuomboleza.
A mistake that was made on page 2, which has disturbed him greatly. It said that the late Daudi served the people of North Imenti for 2 terms. That is not correct. That is what His Excellency said. He says David Mwiraria was the Member of Parliament for North Imenti for 3 terms.
Mwiraria ambaye alihudumu katika wadhifa wa mbunge wa Imenti Kaskazini kwa mihula mitatu, aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Karen baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.